Toka iliyotokea ajali ni takriban ni siku 5 kwa sasa. Na jinsi ya kumpata kwake ni shemeji yangu. Kwanza mimi sikupata taarifa kwa wakati kwa sababu alivyotoka nyumbani ile asubuhi siku ya Jumatano, alikuwa ameniaga anaenda kazini kama kawaida harakati zake za kazi. Na siku hiyo, siku ya Jumanne kabla ile Jumatano, aliniambia manake yeye ni yupo posta kule anajihusisha na masuala ya ubebaji mizigo, uvuaji. Sasa ndo akaniambia huenda kuna chombo chao wanakitengeneza, kikiwa tayari wanaweza wakasafiri kati ya hiyo Jumatano au Alhamis. Sasa ile siku ya Jumatano tukaagana asubuhi kama kawaida, anatoka asubuhi alfajiri anaenda zake msikitini, baada ya hapo ndo anaenda kazini. Alipotoka na mimi nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida. Ilipofika usiku mida kama saa 5 usiku, nikajaribu kumpigia simu, nikaona ili nijue kwamba tayari amesafiri au la. Nampigia simu, simu yake inaita tu haipokelewi, inaita tu haipokelewi. Nikapata na wasiwasi kidogo, nikajaribu kushiriki kumwambia mdogo wake ambaye ndiye alinipa taarifa hizi kwa haraka kwamba kuhusu jambo lile lilomtokea. Basi shemeji yangu alivyonipa zile taarifa jana na kunionyesha zile clip, ndio hapo nikastuka. Nikaja nikaona ni kama ni yeye shati alilolivaa alilotoka nalo nyumbani mpaka anatoka nalo nyumbani pale asubuhi kwenda nalo kazini, ndio yeye. Na ile ajali jinsi alivyonionyeshea nimehisi kabisa moja kwa moja ni yeye. Ikabidi nimwambie shemeji, basi nina 90% huyu mtu ni yeye. Ikabidi tukatoka mpaka hapa Muhimbili. Tulipofika hapa Muhimbili kwanza tukaanza kufanya process huko mtaani za kwenda serikalini, tukaja tukafika mpaka hapa Muhimbili. Kweli tulipofika, namshukuru Mungu kwa kweli madaktari wamejitahidi kutokana na ile ajali iliyotokea, mpaka mume wangu leo hii anaongea, amenifahamu. Namshukuru Mungu na taasisi ya MOI imefanya kazi vizuri. Namshukuru Mungu kwa kweli. Na mitandao ya jamii pia naishukuru sana.
Ni ndugu wa mgonjwa ambaye yuko hapa MOI, ambaye amepata ajali ya mwendokasi. Ni ndugu yangu anaitwa Osam Agno Milanzi. Kwa sasa yuko hapa MOI anapata matibabu, lakini hali inayoendelea ni vizuri. Kwa mazingira halisi ya ajali yake ilikuwa huwezi kuamini kwamba anaweza kuwa mzima, lakini mimi mwenyewe imeni surprise na amekuwa mzima. Namshukuru Mungu katika hilo. Lakini pia naishukuru pia watu walioambatana naye mpaka kumfikisha hapa, kwa sababu sisi tuna siku kama ya 4 ya 5 ndio tunakuja kugundua kwamba ni yeye. Na kilichosababisha kupata kumuona ni hii social media clip mbalimbali, na mimi mmoja wapo nilipata nikazifuatilia, na nilipoona ndugu yangu hajarudi nyumbani muda wa siku kama 5, mimi nikabidi nianze kufuatilia, na nikarushiwa hiyo clip kwenye simu yangu. Nilipoiangalia nikaomba msaada kwa watu wa karibu wa kwangu mimi na watu wengine, wakaniambia hapana, huyu mtu jinsi anavyotembea na jinsi inavyoonekana ni kweli inawezekana ndugu yetu, acha tumfuatilie. Ndio leo hii siku ya Jumatatu ndio tumemfuatilia na tumethibitisha ni yeye na nimemuona. Alhamdulillah, ameumia na lakini anaendelea kupata matibabu hapo juu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naishukuru taasisi ya MOI kwa namna ambavyo wamejaribu kulipambania hili. Nimewakuta madaktari kwa namna wanavyopambana naye ni kama mtu anayemfahamu, na ni mtu ambaye alionekana amekosa ndugu, hana mtoto. Sisi ndugu tulikuwa hatuna taarifa, lakini namna nilivyomkuta na wanavyopambana naye, Mwenyezi Mungu awalipe pamoja na taasisi kwa ujumla.